Mheshimiwa, jambo.
Jambo.
Tupo kwenye ofisi ya EPPAF. Kwanza tungetamani kujua EPPAF ni nini?
Kwa ufupi, EPPAF ni kifupi cha maneno yanayotamkika Ecole du Patriote et son Patriotisme en Afrique, ndio inaitwa EPPAF au shule la mzalendo na uzalendo wake Afrika kwa Kiswahili.
Na EPPAF inalenga nini?
Malengo ya EPPAF kama yanavyothibitishwa ni kwamba EPPAF tunahitaji kufanya jamii kuwa jamii yenye amani. Tunahitaji kuwa na jamii ambayo inaweza kushirikishwa katika matendo mema, lakini pia iwe jamii yaliyojengwa juu ya misingi ya kizalendo. Hayo ndio malengo makubwa ya EPPAF.
Lakini pia tungekuwa na shauku ya kutamani kujua sababu za msingi za kuunda shirika hili la EPPAF.
Kuna sababu nyingi ambazo zimetusababisha kuiunda hii EPPAF. Kwanza kabisa, kutolewa kwa mafundisho haya ya EPPAF. Tulikwenda kuona ya kwamba kulikuwa na upungufu mkubwa katika elimu ya uzalendo. Raia pamoja na wageni katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tumekuwa na upungufu wa mafundisho ya uzalendo, na hiki kilitufanya sisi kuanzisha mpango huu maalumu ili kuwatolea raia na wageni mafundisho ya uzalendo, hatimaye kila mtu aweze kujua jinsi gani anaweza kujisimamia na kuishi ndani ya nchi yake kama mzalendo.
Sasa uzalendo ni nini na mzalendo ni nani?
Mzalendo kwanza ni mtu. Mzalendo ni mtu ambaye huyu mtu anathibitishwa na mambo karibuni mawili matatu. Mzalendo ni mtu ambaye ana upendo na nchi yake, mtu ambaye ana huruma na nchi yake, na mtu ambaye yuko tayari kuisaidia nchi yake. Tunaweza tukatoa tafasiri mbalimbali lakini uzalendo ni maisha ambayo mzalendo anayaishi, na haya yanathibitishwa na matendo ambayo ni matendo mema ya huyo mzalendo anayoyafanya kwa ajili ya nchi yake.
Na unaposema kwamba ni shirika la kuwafunza watu uzalendo, hatujaelewa hapa unataja watu wa aina gani, kwa sababu watu wako tofauti sana, na kwa jinsi tutaelewa tofauti wa watu, tungetamani kujua watu wa aina gani ndio wanatafutwa na shirika la EPPAF ili waweze kufunzwa uzalendo.
EPPAF milango yake iko wazi kuwapokea watu wa tabaka na ngazi zote. EPPAF haina ubaguzi wala hatujambagua mtu. EPPAF imekuja kwa ajili ya raia wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia kwa wageni wote ambao wanapatikana ndani ya nchi ya Kongo, ili sote kwa pamoja tuweze kujifunza na kuelewa nini ambacho kinachotupasa kwa ajili ya sisi kuishi kwa amani na usalama katika nchi yetu.
Na kuna swali lingine ambalo nimelipata hapa, ningetamani pia kujua jinsi ya kujiunga. Endapo mtu atakuwa na shauku ya kujiunga na EPPAF, mtu atakuwa na shauku ya kujua uzalendo ni nini kweli. Mtu hawezi kuishi ndani ya nchi yake bila uzalendo wa kweli, na EPPAF ni shirika la kuwafunza watu uzalendo. Alafu jinsi ya kujiunga sasa, wanajiungaje watu hawa?
Milango ya EPPAF iko wazi katika maeneo mbalimbali na ofisi zetu ziko wazi. Tunachokishauri kwa watu wetu ni kwamba unaweza ukafika ofisini kwetu. Kuna fomu za kujaza. Mtu ambaye anataka kujiunga na EPPAF anaweza akafika ofisini kwetu. Unaweza ukajiunga kwa kutajaza fomu au unaweza ukatupigia simu, tutakuwa tayari kukujibu. Hakuna kitu chochote ambacho EPPAF inawalazimisha watu ili kujiunga, lakini watu wote milango iko wazi, wanaalikwa waje wajiunge na EPPAF.
Na mliona nini kabisa maana ya kusoma uzalendo?
Kuna umuhimu mkubwa sana. Kwanza tulitaka watu wajifunze uzalendo, kwa sababu katika kujifunza uzalendo tutakuwa na jamii iliyojengwa juu ya msingi wa uzalendo. Kwa sababu kuwa na jamii ambayo haikujengwa juu ya msingi wa uzalendo, hatuwezi kuwa na jamii ambayo inaweza kuwa tayari kuitetea nchi yake au kuisaidia nchi yake. Kwa hiyo tunachokitaka ni kuwajengea watu wetu, kujengea jamii yetu msingi ulio imara wa uzalendo. Hili ndio lilisababisha sisi tuanzishe elimu kama hii.
Na tungependa utoe ushauri kwa watu wote ambao wanataka waje kujiunga.
Mimi ni shauri tu watu wote ambao wanatusikiliza na kutufuata kujiunga na EPPAF mahali popote walipo. Na pia nitoe ushauri kwa kila mtu, awe mgeni au raia, kuona umuhimu wa kujifunza mafundisho haya ya uzalendo mahali popote yalipo. Tumekuwa na ratiba ambazo tunaendesha mitandaoni, lakini pia tuna madarasa ambayo ndani yake tunatoa haya mafundisho. Kwa hiyo watu wote, ushauri wetu ni kwamba wajiunge moja kwa moja na shule la mzalendo na uzalendo wake ili waweze kunufaika na mpango huu maalum wa elimu ya uzalendo kwa watu wote.
Baada ya kujua kiini cha EPPAF ni kufunza watu uzalendo wa kweli, tungetamani kujua shirika hili la EPPAF limeundwa mwaka gani na nani ndiye ameunda?
Shirika la EPPAF limeundwa mwaka 2019 chini ya uongozi wa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayejulikana kwa jina la Ngena Ililwa Wahenwa ambaye ni mimi.
Lakini kiukweli kabisa tukigusia kiundani, je, shirika la EPPAF lina ushirikiano wote na masuala ya kisiasa?
Linaitwa shirika la EPPAF. Ni shirika la amani na kimaendeleo. Ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linafanya kazi zake kwa niaba ya jamii na sio chama cha kisiasa au kundi lolote la kijeshi.
Baada ya kutoa ushauri, bila shaka kuna ushauri na wito au ujumbe. Baada ya kutoa ushauri wako, unaweza kuwa na ujumbe gani kwa raia wanaokusikiliza kwa sasa mheshimiwa?
Ujumbe wetu ni kwamba kwa raia wote ambao wanaendelea kusikiliza na watakaojiunga na sisi wajue ya kwamba uzuri wa nchi hautegemei kuwa na vitu vingi, bali uzuri wa nchi unategemea nia njema ya watu wake ya kutenda matendo mema yanayoweza kuifanya nchi yao kuwa nzuri. Kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao tungetamani raia wote na wageni wote waujue na waufanyie kazi, kwamba tuwe na nia njema ambayo inaweza ikatusaidia kufanya matendo mema yanayoweza kufanya nchi yetu kuwa nzuri.
Bila shaka vyombo hivi ambavyo viko mbele yako vimekushukuru sana kwa uwepo wako.
Na mimi nimeshukuru sana.